Kupenda, unajua umependeza, amekwenda huyu, anakuja mwingine, anakuambia umependeza, anakuja mwingine kwenye message, kwenye WhatsApp, wanaume wanakusakama, unasema yeye ni mrembo kuliko wengine. Nakwambia kuna warembo kuliko wewe, lakini roho ya ukahaba wamevunja. Kataa hiyo roho ya ukahaba iliyoko ndani yako inayofanya wanaume wakufuate wote. Wewe kataa, ukikataa Mungu atakupa aliye wa kwako. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Na hata ukiona wanakufuata usiwajibu. Wanakuja kwenye message, nyamaza kimya. Wanakuja kwenye WhatsApp, nyamaza kimya. Wanakuja message za kawaida, nyamaza kimya. Wanakutana wewe barabarani, nyamaza kimya. Mwambie nilikwisha kupendwa na Yesu, na msubiri mwingine mmoja ambaye ni wa milele kwenye maisha yangu. Wako wapi watakatifu wanaonielewa? Usifurahie mwanamke kupendwa na wanaume wengi. Hiyo ni roho ya ukahaba iko ndani yako. Ile roho ya ukahaba inaita, inavuta. Usitende hiyo tabia. Kama unayo, nenda ukakite magoti kwenye madhabahu, mwambie Yesu, niondolee roho ya kutongozwa na wanaume wengi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Na unakuta wewe ni mke wa mtu, ni tela tayari, una watoto watatu mpaka watano, lakini bado wanaume wanakufuatilia, wanakuambia dada umeumbika, dada umependeza. Haujaumbika chochote, lakini ile roho ya uzinzi na ukahaba iliyoko ndani yako inarembua rembua mdomo, inarembua rembua macho, inawaita wanaume. Na kama kuna mtu anarembua rembua macho hapa, Yesu akamate zile macho azigeuze zikae kwenye macho ya kawaida. Kama kuna mtu anarembua rembua mdomo, Yesu ageuze hiyo kinywa kikae katika hali ya kawaida. Kama kuna mtu anatembea kwa mwendo wa kurusharusha, Yesu akupe mwendo wa watakatifu. Watu watakatifu wanaonielewa hapa, sema amen. Halo dada, nikikupata wewe na kununulia gari, inakupeleka tu Mianzini, soko kuu, unakotaka, na una mume pale nyumbani, unaanza kufutua na maneno za kudanganywa danganywa, unaanza kumwacha na muda wako kwa sababu hana gari, unamtafuta wa kukupeleka huko unakotaka. Nakwambia hiyo ni roho ya mauti na kuita mpendwa. Rudi kwenye ndoa yako, hata kama mume wako ni masikini, endelea kuvumilia. Hata wale wenye nayo sasa wamevumiliana, na ndio maana Mungu amewabariki. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Mshangilie Yesu. Sema amen. Usipokuwa makini, simu ina uwezo wa kukupoteza kabisa, na ukaenda jehanamu kwa ajili ya simu kabisa, na ukakosa kazi kwa sababu ya simu. Kuna mtu ukiwa kazini, kuliko uwe busy na kazi yako unaendelea kuchati, tunaendelea kupiga simu. Weka simu pembeni na utafute mwanaume mmoja anaitwa Yesu, mwambie nitetee katika kazi yangu, nidumishe katika hii kazi ili niweze kukupendeza wewe. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Watakatifu wanaonielewa na waseme amen. Hebu fanya tu mkono wako namna hii, fanya tu namna hii, fanya tu. Hebu shangilia tu namna hii kama tunaelewana hapo. Piga tu mkono wako namna hii kama tunaelewana. Haleluya. Eti unamwambia mume wako hauko kama wanaume wengine. Kibao. Wanaume Mungu akutetee saa hiyo. Unajua wewe hauko kama wanaume wengine. Wengine uliwajua wapi? Uliwaona wapi? Ulikutana nao wapi? Wengine wakoje? Mwanaume Mungu akushike mikono saa hiyo na akushike kimya, unyamaze kimya. Ujue ni shetani kaongea ndani ya mke wako. Akisema hivyo wewe nyamaza. Usiulize wanaume wengine wakoje, wewe nyamaza tu. Mwambie Yesu, nipe uvumilivu niweze kunyamaza. Sema amina. Sema amina.
Wako wapi watu 10 wanaonielewa hapa? Mpe jirani yako mkono, mpe mkono kama ninaeleweka hapo. Sasa punga mkono kama ninaeleweka hapo. Hata kama uliwaona wenye V8 walivumilia wakapata. Uliwaona wenye magari tofauti tofauti walivumilia wakapata. Uliwaona wenye mapesa kwenye mifuko yao kwenye akaunti walivumilia wakapata. Vumilia na mume wako hapo, mshauriane mawili matatu. Sugua goti, kuna siku moja Mungu atageuza uteta wa kwake, atakuja kuwa mtu wa furaha kwenye maisha yako. Sema amina kama naeleweka. Na kama Mungu hajambariki mume wako, muendelee kuwa na uvumilivu. Mungu atakuja kuwabariki watoto wenu. Haleluya! Amen. Punga mkono kwa mtu mmoja anayesema leo nimepata pointi yangu kidogo. Fanya hivi kama umepata kapointi kako kitakachokusaidia. Fanya hivi. Usifurahie hiyo kitu. Usifurahie kupendwa na wanaume wengi, usifurahie hiyo kitu. Kila mwanaume, dada mambo, unajua umependeza, umeumbika. Usifurahie hiyo biashara. Ukiona kila mwanaume anakuambia hivyo, ujue unaishi na roho gani. Vunja roho ya ukahaba, kataa hiyo roho ambayo inawavuta wanaume waje kwako. Kila ukipita unatongoza na wanaume watano kwa siku, mpaka asubuhi umetongoza na wanaume 8. Usifurahie hiyo kitu. Hiyo kitu kataa. Ikipita hata mwezi mmoja hujatongozwa na mtu yeyote, mwambie Yesu nakushukuru kwa sababu ile jaribu nimelishinda. Nakushukuru kwa sababu ukahaba umeanguka ndani yangu. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Amen. Sio kila mtu unampa namba. Sio kila mtu unampa namba. Wewe sio dereva toyo. Dereva toyo ndio mgawa namba. Dereva toyo anagawa namba asubuhi, mchana na usiku. Maana yeye anategemea simu. Wewe uliyekwisha kuolewa ambao hujaolewa usigawe namba yako. Namba yako iwe siri ya maisha yako. Mtu humjui. Dada, hebu nipe namba yako. Upeleke wapi? Unapeleka wapi sasa? Tuna biashara gani tunafanya mimi na wewe? Yaani mmeonana leo basi namba nataka ya nini? Ya nini? Kuna watu wakiwa na waume zao hawachekaji. Nakwambia kweli, na wamekaa hapa. Wakiwa na waume zao wanapiga story. Mume, unajua mama. Anasema tu kama fisi aliyekutana na msoga. Unajua mama, kuna mama mmoja amekasirika, mama kasirika, toa hata hizo nani kichwani kula, nakwambia ponywa leo. Wako wapi watakatifu wanaonielewa hapa? Ponywa kwa jina la Yesu. Yaani baba anang'ang'ana, unajua mama leo leo Ndio imetoka hiyo. Ndio inaisha. Lakini akienda mahali, kaka, nenda kwenye nyumba yake utagundua huyo ni fisi. Naomba usimame.
Ninaitwa Mchungaji Yeremia wa Kanisa la Uzima Pentekoste Tanzania, ambaye makao yake makuu yako Olmurengarenga karibu na sekondari ya Elkidinga. Kama unatokea kwa mfano labda maeneo ya Dodoma, Singida, Babati, utakuja moja kwa moja paka Arusha mjini stendi pale. Na hivyo pia kama unatokea Dar es Salaam, Tanga, Moshi, yani Kilimanjaro, wewe njoo paka stendi kubwa, uliza Mianzini ni wapi? Mianzini. Pale stendi ya Mianzini waambie wakulete kwa Mchungaji Yeremia. Toyo zinajua kwangu, bajaji zote, aisi zote. Na kwa mawasiliano ni 0756 00 2584 au 0765 15 7248. Namba hizo pia zitakuwa zikipita hapo chini. Unaweza ukatumia ukatuma sadaka kupitia namba hizo nilizokutumia.
Ukituma hizo sadaka zitafika moja kwa moja na Mungu wa mbinguni pia atahusika kwa ajili yako. Asante, karibu